Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 4 na ule mstari wa 18. Luka Mtakatifu sura ile ya 4 na ule mstari wa 18. Nitasoma, inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Nitarudia, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulipata kuangalia kumzalia Mungu matunda yanayokaa au matunda yanayodumu. Bwana asifiwe sana. Tukaangalia kwamba ili matunda yaweze kudumu yanatakiwa moja yamejengwa katika msingi wa Kristo ambao yeye ndio muhimili wa kanisa, lakini pia yanajengwa katika misingi ya Kristo ambayo kuna utakatifu ndani yake, ambayo kuna nguvu, uwezo na mamlaka ndani yake, na tukaangalia vitu vingine viwili pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia matunda yanayodumu ni yaliyokombolewa au yaliyookolewa. Natoa mfano, unayamkini na biashara yako, lakini biashara haijakombolewa, ila wewe umeokolewa. Maana yake ili idumu inatakiwa na yenyewe imekombolewa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema tena kitu kingine ni kwamba yametengwa ama yametakaswa kwa neno la Mungu na kwa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Nataka nikuletee mambo machache tu kwenye kutunza matunda. Tunaendelea na vile vile kumzalia Mungu matunda yanayokaa. Tuliangalia Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Manake aliyezaliwa mara ya pili amezaliwa katika roho na si katika mwili. Kwa maana hiyo anaenenda katika mwili, katika roho, kwa sababu yeye amekuwa roho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo tutaangalia atakachokizaa huyu mtu ni cha rohoni. Je, kitadumu ama kitadumu? Inategemeana je, kimejengwa katika msingi wa Kristo? Je, kimekolewa ama je kimetengwa? Bwana asifiwe sana. Kinaweza kikadumu. Bwana Yesu asifiwe tena. Huyu mtu anamzalia matunda. Kati ya neno moja ambalo Yohana Mbatizaji aliwaambia Mafarisayo kwamba zaeni matunda yapasayo nini? Toba, na matunda yenu yapate kufanyaje? Yapate kukaa, si ndio? Manake sio tu kwamba umezaa, lakini inatakiwa yakae ili iwe ushuhuda. Kuna kwenye Biblia kuna andiko moja Mtume Paulo anasema kwamba kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto, si ndio? Kama kazi itateketea, mtu huyu anaweza akawa ameokolewa, lakini kama kazi yake alitenga vyema, manake kazi yake na yeye wote watakuwa wamebaki. Sasa unaweza ukajiuliza, lakini ukisoma kwenye Timotheo wa pili 2:20 imeelezea pale kwamba katika nyumba havimo vifaa ama vitu vilivyo vya heshima tu, vipo pia ambavyo si vya heshima, vipo vya dhahabu, vipo vya fedha, vipo pia vya miti na vya udongo. Lakini ukija ukaangalia vitu hivyo vyote, amesema kwamba kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto. Maana kama mtu alitoa kitu cha dhahabu pia kitapimwa kwa moto, na hapo ndio tofauti. Kwa mfano kazi nyepesi, ukichukua dhahabu ukaipima kwenye moto, ni kwamba unaiongezea usafi. Bwana Yesu asifiwe, unaongeza usafi. Maana kitu kilicho cha dhahabu, maana cha thamani, kilichokuwa cha thamani mbele za Mungu, hicho kitakapopitishwa katika moto kitakuwa cha thamani, kitaendelea kuongezeka thamani. Lakini ukichukua chombo cha mtu kiweka kwenye moto, unaenda kupata majivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha udongo, chombo cha udongo kwenye moto kinazidi kuwa imara, kwa sababu moto ni sehemu mojawapo ya kuimarisha. Lakini kile kitu kikipima kwenye maji kinayeyuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuletee mambo matatu ambayo yatakusaidia kutunza matunda yanayoweza kukaa. Kutunza matunda yanaweza kukaa. Matunda haya chanzo chake ni neno la Mungu. Matunda haya yako katika msingi wa Kristo. Matunda haya yamekombolewa, kumbuke. Matunda haya yametengwa mbali kwa neno la Kristo, yamewekwa mbali na ulimwengu kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama Mkristo ni wajibu wako kumzalia Mungu matunda kwenye kila eneo ambalo unakuwa. Ni wajibu wako wewe kuendelea kuongeza watu katika ufalme wa Mungu, kwa sababu imekupasa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna gani ya kuyatunza haya? Lakini ukumbuke atakayotunzwa na hizi njia ni haya: moja, yamejengwa katika msingi ambao ni Kristo Yesu. Yamesimamishwa katika msingi huo. Maana yake yamesimamishwa katika neno la Mungu, yamesimamishwa katika utakatifu, yamesimamishwa katika uwezo wa nguvu na mamlaka, yamesimamishwa katika msingi yote. Haya yanaenda kutunzwa na nguvu ambazo Mungu anazitoa kwa ajili ya kuyatunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kutunza mboga mboga unaweza kwenye friji zinakaa kwa muda.
Lakini zinaweza kuharibika zikitolewa nje. Ndivyo ilivyo hivi vitu visipotunzwa katika mazingira ambayo yanatakiwa vinaweza vikaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini unaweza ukafanya jambo fulani la Mungu na ikawa na matunda na matokeo mazuri, alafu baada ya muda yakawa yameisha. Ni kwa sababu hayajatunzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tangalia mambo yanayotunza haya matunda yanaweza kukaa milele na milele yote. Haleluya. Naomba mnisomee msomaji Petro wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 3 hadi wa 6. Petro kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 3 hadi wa 6.
Petro wa kwanza sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Biblia inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima wa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanaelezea hapo kwamba Mungu alituzaa, ambaye alituzaa mara ya pili, alituzaa mara ya pili. Maana yake tumezaliwa katika roho kwa mara ya pili hiyo na Mungu mwenyewe. Lakini target nilikuwa nataka kusema mstari wa 5 pale nasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Lengo hata mfikie wokovu ulio tayari kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo mengi ambayo Mungu ameweka katika moyo wa mtu, ni mambo mengi ambayo Mungu ameweka katika roho ya mtu ili mtu yule aweze kufanya hapa duniani. Lakini inategemeana ni namna gani huyu mtu anasimama na yale mambo. Maandiko yanasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo jambo la msingi hapa ni kwamba Mungu analinda mambo yote ambayo anakuwa ameweka ndani ya mtu kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo nguvu za Mungu kila kitu ambalo ni cha Mungu hakitaweza kudumu. Pasipo nguvu za Mungu hakuna kilicho cha Mungu ndani ya mtu kitakachoweza kustawi, kitakachoendelea kukaa na kudumu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hujawahi kuona kwamba mnaweza mkaanzisha huduma fulani, mkaanza vizuri, lakini baada ya muda huduma ikawa imeshuka au hata ikafa? Kwa sababu yamkini mlipoanza mlianza vizuri na mlikuwa na organization nzuri sana, lakini hamkujua kwamba atendaye kazi ndani ya watu ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni uweza, ni nguvu ya Mungu ambaye ndiye anatakiwa kuja kusimamia vile vitu ambavyo vimezaliwa ndani viweze kukua, viweze kustawi na kuendelea kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta ni kwamba vitu vimeanzishwa, lakini vinaenda baada ya muda vinakufa, kwa sababu nguvu ya Mungu ni aidha haipo ama imepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio kwenye makanisa tu, hata kwenye vitu ambavyo mtu wa Mungu aliokoka anavimiliki. Unaweza ukamiliki mali nyingi, alafu ulianza vizuri na Bwana, ukawa mtu wa maombi sana, ukawa mtu wa neno sana, lakini baada ya muda vile vitu vikawa vinashuka, vinashuka, ukashangaa mwisho wa siku hii vinashuka. Ni kwa sababu umepunguza kile kinachosababisha vile vitu vilindwe, kile kinachosababisha vile vitu vizidi kukua, vizidi kuongezeka, kimeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiondoa injini kwenye gari, gari inaweza ikaenda, lakini kwenye miteremko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Au kama ni tambarare basi ikiwa inasukumwa, lakini kama kwenye mpando haitaweza. Maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo kazi moja wake ni kwamba palipo na mlima anapaondoa, si ndio? Anatengeneza tambarare ili watu waweze kupita. Lakini sasa tunashangaa kwamba inakuwaje, na ni kwamba mtu huyu, na mbaya zaidi ni kitu hiki kwamba si kila unaweza ameokoka ni ameokoka kwa wokovu huo unaofikiria, kwa sababu wengine hawajaokoka kwa wokovu huo, ila nao wameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua hujanielewa, lakini Mungu akusaidie utanielewa. Kama sio leo basi neema ya Mungu inatutosha. Kwa hiyo ni jambo ambalo linasababisha mambo yatunzwe ni nguvu za Mungu. Hicho ni cha msingi kufahamu. Lakini tuangalie hapo kwenye nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinadhihirika kwa namna nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mambo matatu tu ambayo yanasaidia kutunza vitu ndani ya mtu, yanasababisha kutunza matunda ambayo yamekwisha kuzaliwa. Lakini pia kumbuka kitu kimoja, Bikira Mariamu, maandiko yanasema kwamba naye atabeba mimba kwa Uwezo wa Roho Mtakatifu, si ndio? Maanake nguvu ya Mungu ilipomshukia Bikira Mariamu akawa amebeba mimba mle ndani, lakini Roho Mtakatifu hakumwacha. Roho Mtakatifu aliendelea kuwa naye. Lengo ni nini? Atunze ile tunda ndani, amtunze Kristo ili kwamba mpaka atakapozaliwa aendelee kuwa vile. Lakini kitu cha ajabu, alipozaliwa pia hakumwacha, aliendelea naye, akaendelea, akaendelea, akaendelea. Vivyo hivyo kwa Yohana aliyekuwa mbatizaji. Maanake tunaona kwamba maisha ya vitu vinavyodumu katika Kristo ni nguvu za Bwana. Maisha yanayodumu katika matunda ambayo mtu wa Mungu ameyazaa ni nguvu za Bwana zinapokuwa juu yake. Haleluya! Tuangalie jambo la kwanza ambalo nguvu ya Mungu inasaidia kutunza: neno na Roho Mtakatifu. Neno na Roho Mtakatifu. Msomaji nisomea Warumi 8 mstari ule wa 11.
Warumi 8 mstari wa 11.
Yes.
Biblia inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yako wazi anasema ikiwa Roho wa Mungu ambaye alimfufua Yesu Kristo anakaa ndani yenu, anakaa ndani yenu. Alafu anasema hivi, ataiuisha hata miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu ni roho wa uzima. Roho Mtakatifu ni roho wa uhai, sio roho wa mauti. Maandiko yanasema kwamba akiwa anakaa ndani yenu anaweza akaiuisha hata miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Hapo utaona kwamba inawezekana kweli mwili umekufa, lakini mbona Roho Mtakatifu yumo na mwili umekufa, au mwili upo katika udhaifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu viwili lazima vitofautishe. Kuna Waswahili wanasema kwamba unacho lakini ukioni, si ndio? Sijui ni methali, sijui ni kitendawili. Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu, lakini Roho Mtakatifu sio kukaa, yaani kwamba kuna Roho Mtakatifu sehemu fulani. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni mamlaka ya Mungu. Roho Mtakatifu ni uwezo wa Mungu. Maana yake anasema kwamba ikiwa Roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, anaweza uisha. Maana yake miili imekuwa imekufa, lakini anasema anaweza uisha. Kwa nini ilikufa? Kilichosababisha kufa ni nini? Utaanza kujiuliza kwamba anakaa ndani na yeye ni roho wa uzima, sio wa mauti. Imekuwaje mwili umekufa hata auishe? Utakumbuka kwamba hapa hakuna mamlaka ya Mungu, hakuna mamlaka wala nguvu ambazo Roho Mtakatifu anafanyaje? Anafanya. Nisomee Matendo 10:38. Matendo 10:38.
Matendo 10:38.
Yes.
Sema Matendo 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Hapo uliona Mtume Paulo amini aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema habari za nani? Za Yesu, kwamba Mungu alimtia mafuta akaenda huko akiponya waliokuwa na nini? Na magonjwa, akaponya. Sasa unakuja unasoma hapa tena nasema kwamba anaweza akausha mwili katika hali ya kufa. Utagundua kwamba kuna uzima ambao umetengenezwa katika mwili, lakini mwili hauishi uzima uliotengenezwa na Mungu, kwa sababu hakuna nguvu, yaani hakuna mamlaka, hakuna uweza ambaye ndio Roho Mtakatifu. Maanake Roho Mtakatifu anaweza akawepo mahali na hana mamlaka kabisa ya kufanya chochote, anaweza kuwepo mahali na hajaruhusiwa kufanya chochote, lakini maandiko yanasema anaishi ndani yao, na kama aliyemfufua Yesu Kristo anaishi ndani yao, anaweza akauisha. Vivyo ilivyo kwenye mambo yote ya Mkristo, kwenye matunda yote ambayo amezaa, Roho Mtakatifu anawezekana akawa ndani yake kabisa asilimia zote, lakini hana sauti, hana mamlaka, hana uhuru wa kutenda. Maandiko yanasema hivi kwenye Korinto sura ya kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 17 ya kwamba tena palipo na Roho wa Mungu hapo ndipo penye uhuru. Sasa uhuru kwa wapi mpaka inafikia hali mwili umekufa? Hapo anasema kwamba atakuja kuisha. Maana yake ni kwamba matunda yaliyopatikana ambayo ni mwili, matunda yaliyopatikana yani yanaonekana hayakuwa na nguvu, hayakuwa na uwezo wa Roho hata ikapate kutunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio shida tulionayo. Yaani kwa mfano sasa hivi makanisani tunasoma Biblia wengi, hatuna watu wanaomba. Hata hao wanaosoma Biblia hawaombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wana roho wa Mungu ndani, Lakini hakuna ile mamlaka, hakuna ile nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kufanya. Ikitokea imefanyika hiki na hiki, Freemason, Freemason. Nani alisema ni Freemason? Na Roho Mtakatifu ni Freemason? Sina uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachopotea ni nini? Hakuna utunzaji wa matunda, kwa sababu anaye nguvu inayotunza Roho Mtakatifu haipo. Roho Mtakatifu yupo kwa sababu wanajua tulipokea Roho Mtakatifu siku ile tumebatizwa, tulipokea Roho Mtakatifu kwa sababu tumeokoka. Lakini uweza, lakini mamlaka, lakini nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu hazina uhuru wa kutenda. Mungu sio gaidi kiasi hicho kwamba aje atende tu kwa moyo ambao haujakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Matunda yanayokaa yanalindwa na neno na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu ni Mungu. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mungu ndiye ana mamlaka ya kulinda. Kwa sababu gani? Mali na vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana, si ndio? Vitu vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana. Alafu maandiko yanasema kwamba yeye halali wala hasinzii. Sasa kama yeye halali wala hasinzii, maana yake yeye Mungu ambaye ni neno. Neno la Mungu unapolisoma unajua Mungu amesema kitu fulani. Unakuwa na ujasiri, unakuwa na uhakika ya kwamba hiki ndicho ambacho Bwana amesema. Na maandiko yanasema yeye hana kigeugeu, sio mtu kabisa, kwamba akisema atakuponya ni amekuponya kweli, akisema atakuokoa ni anakuokoa kweli, wala hana kwamba nilikosea, nilisahau, mwanangu nisamehe. Hana hiyo Mungu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Matunda yanatunzwa kwa neno na nguvu za Roho Mtakatifu. Matunda sehemu yoyote yale, Mungu kama amekuwezesha sehemu, ni kwenye biashara, ni kwenye masomo, ni kwenye taasisi yoyote, ni kwenye huduma. Kama mtu hatadumu, hatakaa katika neno, hataendelea katika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, vile vitu vitaisha. Kwani hatuna washirika wachawi makanisani? Sisemi ule uchawi wa juu sana, huu uchawi tu wa kawaida wa kwenda kutafuta kitu ili biashara yako endelee, nao ni uchawi kama uchawi mwingine. Wapo. Ni nini? Je, Mungu ameishiwa nguvu? Si kweli. Je, nguvu ya kuyatunza yale mafanikio haipo? Sio kweli. Yamkini wamepata mafanikio, lakini sio kwa kanuni za Mungu, na ndio maana wanafuata kanuni zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe uliyeko mahali hapa, kama unamzalia Mungu matunda, matunda ya Mungu yanalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani kupitia moja, neno na Roho wake Mtakatifu. Yesu Kristo alizaliwa, alianza kutungwa ndani ya Mariamu, akaendelea kazaliwa. Maandiko yanasema mtoto akaendelea kukua, akizidi kuongezeka hekima, si ndio? Na nguvu rohoni. Roho Mtakatifu hakumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo tunda lolote ambalo limezaliwa na Bwana linaendelea kukaa katika kulelewa na kutunzwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, linaendelea kukaa na kutunzwa na neno la Bwana ili likapate kukua, likapate kupendeza, likazidi kumpendeza Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yanatunzwa kwa neno na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo chochote kile ambacho unataka kidumu, wewe mtu uliokoka, hakikisha neno la Mungu ni sheria na kanuni za kuliendesha. Hakikisha Roho Mtakatifu na nguvu zake ndizo nguvu za kulisimamia lisiharibike. Bwana asifiwe sana. Hivi hivi hata kwa watu, Yesu Kristo alikuwa na wa mitume 12 wale na wengine wengine wakazidi kuongezeka, si ndio? Lakini hao 12 walikuwa wanatengenezwa na Yesu wampendeze Mungu. Kwa hiyo wewe kama tunda la Yesu Kristo, acha kufikiria kwamba inatakiwa utengenezwe na watu fulani ili uwe fanane nao au wao ndo. Sikiliza, Mtume Paulo anasema hivi, nifuateni mimi kama nami ninavyomfuata Kristo. Manake wewe igilizia unavyomfuata Kristo, umfuate, lakini msingi ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasumbuka sana kwa sababu watu wanataka utukufu kwako, Mungu naye anataka utukufu wako. Mkubali Mungu akutengeneze ili mtu asije akajisifu, nisingekuwa mimi, nisingekuwa mimi, usingebadilika. Sikiliza, tunatengenezwa na Mungu kwa sababu tumezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile idumuyo, sio kwa mapenzi ya wanadamu, bali kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kudumu kwetu sio kwa sababu ya wao, na kudumu kwetu sio kwa sababu ya matendo yao, na kubadilika kwetu sio kwa sababu walisema sana. Kubadilika kwetu ni kwa sababu Bwana ambaye ni neno na nguvu zake zinaingia ndani zinatubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sio kusema mbona wamenisema sana, ngoja nibadilike niwapendeze. Utawapendeza, utamchukiza Mungu. Bwana asifiwe.
Ni jambo la kwanza, ni neno na Roho Mtakatifu. Jambo la pili ambayo nguvu ya Mungu inalinda ni upendo. Upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu ni nguvu. Ni nguvu inayolinda mambo ndani. Ni nguvu inayotunza matunda yaliyozaliwa na Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema kabisa kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu. Neno kuupenda tu ulimwengu, akamtoa mwanake pekee, ili kila amwaminie asipotee. Maana yake ni kwamba alikuwa anatunza ule uasilia wake Mungu ndani ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke kitu kimoja, baada ya anguko la Adam na Eva, ule uhalisia wa kwamba Mungu na mtu wanahusiana uliondoka. Uhusiano uliondoka. Kwa hiyo sasa Mungu akaangalia namna gani nitumie nguvu yangu inaenda kupitia nini? Akasema nguvu yangu inaenda kulinda na kurejesha huu uhusiano uliopotea kati yangu na huyu mtu kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ni nguvu ya Mungu inayorejesha mambo, inayatunza mambo ndani yetu, inayotunza matunda. Kuna watu umefarakana nao sio kwa sababu wamekukosea, ila kwa sababu umewachukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu upendo umetoka. Maandiko yanasema kwenye Galatia 5:22 ya kwamba tunda la Roho ni upendo, ni amani, na mengine yanaendelea pale. Maana yake tunda limelotokana na Roho Mtakatifu au limetokana na Roho wa Mungu ndani ya mtu ni upendo. Na upendo hauna lengo la kumfarakanisha mtu na Mungu, bali upendo una lengo la kumleta mtu na Mungu pamoja, ili kwamba chochote ambacho kinazaliwa kupitia mtu kikazidi kudumu. Yesu Kristo akasema kwenye Yohana 15 ya kwamba mimi ni mzabibu na Baba yangu ndiye mkulima, alafu ninyi ni matawi ndani yangu, pasipo mimi ninyi hamwezi kutenda neno lolote. Maanake chochote kilichotoka katika Mungu hakiwezi kujisimamia chenyewe. Chochote ambacho ni tunda, ni byproduct ya Mungu, hakiwezi kusimama chenyewe pasipo Mungu. Ndio maana upendo unatuzungamanisha, ndio maana upendo unatutunza. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi yatapotea kwa sababu upendo haupo. Mambo mengi yatakufa kwa sababu upendo haupo. Mambo mengi yataangamizwa kwa sababu upendo haupo. Upendo wako kwa Mungu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo, kwenye yale makanisa saba, kanisa moja wapo linaandikwa kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Ni heri ungejua urudi ukatubu. Alikuwa ameacha upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Upendo wa kwanza kwa Mungu umeondoka. Ukiondoka upendo kwa Mungu, maanake mahusiano yako yaliyokuwa yanasababishwa na upendo wa Mungu kwako na yenyewe yanaondoka. Na yakiondoka, maanake ni kwamba umebaki wewe tawi, umekatwa kutoka kwenye mzabibu. Hautaweza kuzaa. Na kama ulizaa, hata kama ulikuwa nichukue tu mfano, ni hapa mti. Ukikaa tawi ambalo tayari limeshazaa matunda, hata kama karibia kuiva, ukalikata likaanguka chini, yale matunda tabaki vile, hayataendelea kuiva. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho kinachotokea katika Wakristo, na ndio kinachotokea katika kanisa la leo, ya kwamba upendo ukiondoka, ya kwamba kila ambalo lilikuwa limeweka karibu na Mungu kupitia upendo likiondoka, unashangaa walianzisha taasisi fulani imekufa, wanasema labda hatuombi siku hizi, wanaendelea kuomba, lakini kumbe hapana, nguvu iliyolenga wao kuwaunganisha pamoja na Mungu ilikuwa ni katika upendo. Walimwacha Mungu kumpenda sana, wakafuata mambo mengine ya dunia, wakafuata taratibu zingine, wakamwacha Mungu na upendo wao ukaondoka ndani. Mungu ni pendo, naye asiyekuwa na upendo hakumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo yote yale lazima umpende Mungu. Maandiko yanasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Maanake ukimpenda Mungu, Mungu anakuwa na nafasi ya karibu na wewe ya kukulinda, ya kukutunza. Kuna maisha tunapitia maisha magumu sana, sio kwa sababu Mungu kataka, ila kwa sababu hatujajua upendo ambao kaweka kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiufahamu nguvu ya upendo iliyo kwako, kuna maisha utaendelea tu kuishi hata kama inaonekana ni ajabu. Mimi ninachokifahamu kwanza, hekalu la Mungu ni takatifu na miili yetu ni hekalu la Mungu, si ndio? Na maandiko yamesema sehemu moja kwamba yeyote atakayeliharibu, yeyote atakayeliharibu Mungu atamharibu, si ndio? Maanake hapo tayari umeshapendwa, Mungu amekupenda, sema yani yeyote akikugusa huyu. Sasa ni wewe kwa namna gani upendo wa Mungu umefunuliwa kwako? Kumjua Mungu wewe binafsi kwamba Mungu anakupenda kiasi gani. Binafsi mimi Mungu ananipenda sana, na sina sababu nyingine, ni Mungu ananipenda sana.
Ananipenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hatari zingine hata hakuna kustruggle sana, ananipenda mimi, Mungu ananipenda, kama ananipenda atanilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu unatunza mambo ndani yako. Upendo wa Mungu unarudisha mambo ndani yako. Yaliyokuwa katika hali ya kufa huuishwa upya, kwa sababu upendo umemleta Mungu na mwanadamu pamoja. Haleluya. Tusome kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 18. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18.
Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18. Inasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu.
Hata ukiishia hapo hapo, katika palipo na pendo hakuna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Upendo wako kwa Mungu, najua umeokoka na unampenda Yesu, lakini unapompenda Mungu ni unampenda kwa sehemu tu, si kwamba unampenda asilimia 100, japo unampenda. Upendo ulio kamili kabisa ni wa Mungu kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupenda kwanza wewe kabla ya chochote. Alafu maandiko sema ametupenda upeo, lakini ametupenda vile tulivyokuwa. Sasa yamkini umempenda kwa sababu amekuokoa. Tayari kuna sababu iliyokufanya umpende. Lakini yeye amekupenda ulivyokuwa na dhambi hivyo hivyo, amekupenda ulivyokuwa na shida hivyo hivyo, amekupenda. Maana yake ni kwamba palipo na utimilifu wa upendo, maandiko yanasemaje? Palipo na utimilifu wa upendo huitupa hofu nje, na hofu ndio huleta hata hatari katika maisha ya mtu, kwa sababu kama maandiko yanasema kwamba asiye haki anakimbia hata asipofuatiwa, maana yake ana hofu ndani. Hofu imemtawala, na kama hofu imemtawala, manake hana uwezo wa uamuzi wa kufanya pasipokuwa na pressure, pasipokuwa na hofu ndani yake. Na kama anafanya uamuzi atafanya under pressure, kwa sababu kuna hofu ndani. Na maamuzi yote anayofanya chini ya hofu huwa yanazalisha vitu vizuri, naweza visidumu, au vitu vibaya moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu unaondoa hofu. Ukiondoa hofu maana yake nini? Unaleta nguvu ya Mungu ileta amani. Unaleta nguvu ya Mungu iendelee kuleta amani. Yamkini kwenye sehemu fulani ambayo unapitia ni kwenye maisha, uchumi wako umeyumba, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, ule uchumi ambao Mungu amekuandalia unaendelea kutunzwa ndani, kwa sababu hakuna hofu, kwa sababu hofu imeondolewa na upendo wa Mungu kwako, hofu imeondolewa na wewe kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake pasipo na upendo hofu lazima itatawala. Unakuwa na mashaka, unakuwa na hofu nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni jambo la pili. Upendo ni nguvu ya Mungu inakulinda wewe. Upendo ni nguvu ya Mungu inakuepusha wewe na hatari, inakuepusha na mabalaa yote. Ni upendo unakufanya wewe uendelee kuishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho, uaminifu wa Mungu. Uaminifu wa Mungu kwenye mambo yanayolinda. Uaminifu wa Mungu. Habakuki 2:2-3. Habakuki sura ya 2 na ule mstari wa 2 na wa 3.
Habakuki 2 mstari wa 2 na 3 anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Japo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Amen. Tarudia, nasema kwamba Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo Mungu anamjibu Habakuki. Ukisoma mstari wa kwanza sema, nami nitasimama kwa zamu yangu nikimlilia Mungu nione atanijibu nini kwa habari ya malalamiko yangu. Basi alikuwa analalamika, alikuwa anamlalamikia Mungu kwa sababu ana alichofanya, lakini huku watu kama hawabadiliki na nini. Anamwambia kwamba iandike hiyo njozi katika nini? Katika vibao, ili kila isomaye aisome kama maji. Lakini hapo mwisho nataka kusema kwamba itakapokawia uifanyeje? Uingojee, kwa sababu Ni nini itakuja kutokea. Hapo unaona kuna kitu ambacho kinaitwa uaminifu, kwamba Mungu anakuwa mwaminifu, na uaminifu wake hapo ni kwamba ni nini? Amemwambia kwamba itakuja, mimi ndiye Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, yani alichokisema kinakuja kuwa, au alichokisema anatenda kinakuja kutendwa. Anamwambia kwamba aiandike, lakini kwa sababu pia Habakuki nafikiri, sina uhakika, alikuwa anafahamu kwamba Mungu ni mwaminifu, akisema jambo lazima litimize, au akinena jambo lazima alitimize kwa wakati ambao amepanga yeye mwenyewe. Anakuwa na uvumilivu, anakuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu wa Mungu ndio unaendelea kutunza mambo mengi ndani ya maisha yetu. Uaminifu wa Mungu ndio ambao unaendelea kutufanya kuendelea kupiga hatua, kwa sababu najua, lakini Mungu aliniambia kitu fulani kinachoendelea kutunza ile kitu kwamba basi niishie hapa, lakini hapana, Mungu ananiambia nitamaliza. Basi niahirishe kufanya hiki, lakini hapana, Mungu ambaye ananiambia hivi, kinachokufanya kiendelea kukaa kila kitu ndani yako, aidha ni ndoto au ni maono ulionayo, ni ule uaminifu. Nafahamu ya kwamba Mungu wangu ni mwaminifu, akiahidi anatenda, akiahidi anatimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu wa Mungu ni nguvu inayotunza matunda ambayo yanazaliwa, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni kwenye huduma yoyote. Unaweza ukaona katika kipindi ukaona kwamba mbona kama mambo yangu hayaendi sawa kabisa katika huduma, lakini kinachokupa wewe kwamba Mungu amekwambia ya kwamba utafanikiwa na mimi niko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Unajua, lakini Mungu ni mwaminifu, acha niendelee, japo mambo yanaendelea kuwa mabaya, japo mambo yanazidi kuharibika, lakini bado ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ambayo unayazaa popote pale, kuwa na tumaini na umtumainie Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Uaminifu wa Mungu utakupa kuendelea kutenda hata kama onekane. Maandiko yanasema hatuenendi kwa jinsi ya kuona bali kwa imani, na imani ni kuwa na uhakika, na uhakika ni kujua, na unajua ni nini? Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Uaminifu wa Mungu kwetu. Mungu alikuwa mwaminifu kwa sababu pia alikuja akamleta Yesu Kristo. Ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo akamleta Yesu Kristo kwa wakati wake aliotaka. Uaminifu wa Mungu uliendelea kuwatunza watumishi wa Mungu hata kipindi ambacho hali ilikuwa ni mbaya. Ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utaona kanisa lilipokuwa linaanza, mara ardhi inainuka, wanauliwa wengine mitume, wengine wanatawanyika, lakini bado waliendelea kumshuhudia Bwana kwa sababu walijua yeye ni mwaminifu, kwa sababu walifahamu yeye aliendelea kuwafahamu, kwa sababu walijua ya kwamba yeye anawavumilia, lakini sivyo hivyo tu, yeye ni mwaminifu, anatenda ambayo ameyasema. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uaminifu wa Mungu, ni nguvu ya Mungu inayotunza mambo ndani. Yamkini umeanzisha jambo fulani, lakini imefika kipindi na kwamba lakini nina uhakika hiki ni Mungu. Inafika kipindi na kwamba lakini mbona kama linaenda hivi, ndio Mungu anapitisha hivi. Bwana anakuambia kitu kimoja, Mungu ni mwaminifu, na uaminifu wa Mungu ni nguvu ya kutunza hiyo ndoto ulionayo. Ni uaminifu ni nguvu ya kutunza hayo maono ulionayo. Usiishie njiani, endelea kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekuwa amechoka akatiwe nguvu kwa upya tena, aliyekuwa ameanguka kabisa chini akainuliwa kwa upya, kwa sababu kila kilichoanzishwa na Mungu, kila kilichozaliwa na Mungu kinalindwa na nguvu za Mungu. Yamkini katika upendo, yamkini katika uaminifu, yamkini kwa Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, anaweza akalinda, anaweza akayasimamia yote akawa kama ambavyo neno la Bwana limesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.